Naomba tu nilifahamishe bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI. Na mpaka leo tunavyozungumza, pamoja na joto kali la matatizo makubwa yaliyojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mpaka leo waziri wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hatujasikia kauli yake juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mumshauri, kwa sababu mwisho wa siku wizara zenu nyinyi mawaziri zinakwenda vizuri, lakini yeye wizara yake imesuasua na kuna doa kubwa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, naomba nikukumbushe tu pamoja na
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa. Chifu ipo amesimama hapa.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji wa azimio hili zuri sana la kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba ibara ya 34 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa madaraka Mheshimiwa Rais kukasimu majukumu yake kwa baraza lake la mawaziri na watendaji wengine ambao watamsaidia kutekeleza majukumu mbalimbali ndani ya serikali. Na jukumu hilo limefanywa vizuri sana na waziri aliyekasimiwa madaraka hayo, waziri wa TAMISEMI ndugu yetu Selemani Jafo. Na hivi tunavyoongea, Watanzania wote ni mashahidi, Selemani Jafo ameshafanya kazi yake ya kueleza kila kilichojiri katika uchaguzi huu, taratibu zilizotakiwa kufuatwa na maamuzi ya serikali katika jambo hilo.
Mheshimiwa Salome Makamba, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei. Amesema mwenyewe kwamba amekasimu madaraka kwa Mheshimiwa Jafo, na sisi vyama vya upinzani Tanzania nzima hatujaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na serikali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunahitaji waziri mwenye dhamana atoke atoe kauli juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye nchi yetu. Jambo la pili ambalo ningependa baraza la mawaziri wamkumbushe Mheshimiwa Rais, hivi tunavyoongea tangu 2015 tumekuwa tukijadili bajeti humu ndani na kupitisha. Wizara karibu zote hazijapelekewa walau 50% ya bajeti yake. Hiyo inamaanisha kuna mdororo mkubwa wa kiuchumi na maendeleo kwenye nchi yetu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mumkumbushe Mheshimiwa Rais kwamba tunahitaji sisi wabunge ni wawakilishi wananchi, tunayaleta ni mapendekezo ya
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa
wananchi, pesa zipelekwe kwenye hayo maeneo ili wananchi waweze kupata
Salome, kuna taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa.
maendeleo.
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa.